Tupambane kwenye NBC Premier League.
Ubora ndio umeamua?
Hapana, sio bora kuamua. Sisi wenyewe binafsi umakini ulikuwa mdogo kwenye eneo la ulinzi, ndipo mtu anarudisha mpira golini kwake, kwa kipa hujafika, mtu anaenda anamalizia. Tumetoa nafasi wenyewe kwa sababu asingepata goli lile, maana asingerudi mchezoni. Goli mbili zinarudi, ndio maana wana Simba wanaona mpaka sasa hivi wamejaa uwanjani, wanashindwa kutoka, wanajiuliza wanatokaje? Goli mbili zimerudi. Yaani mtu anashangaa, lakini ndio football. Mpira una mambo mengi, tumepambana kila namna, lakini imeshindikana. Israeli leo ya mtu unafanyaje? Tumepambana kwa jasho na damu, lakini imeshindikana. Unafanyaje? Kila mmoja anatoka hapa ameumia, anarudi nyumbani anasema tunaenda kuzungumza nini? Watani zetu wametoa sare jana, tulikuwa tunaombea dua hilo, manake leo si tushinde, tufufue matumaini ili tuweze kwenda robo finali, lakini mwisho wa picha tumeenda kufifisha matumaini. Manake hapa matumaini ndio tumeenda kuyafunika kwenye kalai.
Ule msemi wako uko wapi Mnandi ya kusema ya kwamba Young Africans ataoga na mjini aendi, Simba ataenda mjini?
Yeye binafsi kweli kuoga kashaoga na biliani hapo ndo linakaribia atakula, ila mjini hatakwenda. Kwa matokeo ya jana yale, mjini nyuma mwiko hawezi kwenda. Na ndio maana nawaombea kule shirikisho Singida na Azam wapambane, wahakikishe kwamba kwenye taifa hili at least hata timu moja iende hatua robo finali kuheshimisha taifa, kwa sababu timu nne zimeingia makundi kwa mara ya kwanza, alafu zote ziwe zimeondoka kwenye mashindano, maana taifa letu litaenda kuaibika kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa mtani wangu simuoni kama ana nafasi kubwa ya kwenda hatua robo finali. Kuoga kashaoga, nguo mpya kashavaa, ila mjini hatoenda. Kwa hiyo tuliokuwa Champions League, maana sisi ni asante kwa kushiriki.
Shida iko wapi sasa kwa Simba Sports Club?
Shida ilikuwa toka awali pale kwamba umoja ulikuwa hakuna, lakini watu wamekuja kukumbuka shuka dakika za jioni, lakini bado maiti imeng'ang'ania shehe, haina namna. Tumefunga goli mbili, lakini goli mbili hizo zinarudi ndani ya kipindi cha pili tena zimerudi kizembezembe tu. Goli zinarudi. Kwa hiyo binafsi mimi niamini kwamba tumeshakubali kwamba sisi tumeshaumaliza mwendo. Mimi sina mtu wa kumlaumu, na walaumu wachezaji wameshindwa kuwa makini, wamerudisha mpira kizembe. Alassane Kante anaenda kupata goli, wale jamaa wanarudi mchezoni, lakini kwa tayari wale tunawamaliza, tunatafuta goli la tatu na la nne, lakini mwisho wa siku wamekuja kutafuta wao goli la tatu, wamepata mbili, wamepata penalty, lakini ndio hivyo, mpigaji kaenda kapaisha, katunusuru sisi angalau tupate hata hii alama moja. Kwa hiyo kwenye michezo inayofuata hii tupambane at least mchezo wa mwisho dhidi ya Serikali yetu tupate hata alama zetu tatu, na huo mchezo dhidi ya Petro tukawaharibie tu, at least tufikishe hata alama saba. Kama kutatokea mtu yeyote kateleza, basi itokee labda dharura, twende hatua robo finali, lakini nafasi yetu ya kwenda robo finali ni ndogo sana, sawa sawa na ngamia kupenya tundu la sindano.
Hizi lawama apelekewe nani sasa?
Lawama moja kwa moja kwa siku ya leo, mimi binafsi niseme tu wachezaji wameshindwa kuwa makini, kwa sababu tumepambana kila namna kuhakikisha tunapata alama tatu, lakini mwisho wa siku wachezaji wamekosa umakini jinsi ya kujilinda pale golini kwao, wanarudisha. Sababu mpira unarudisha kwa kipa afu haufiki, unategemea nini? Makosa haya yashai kufanya Che Malone Fondoh yakatugharimu, lakini leo Alassane Kante pia ameenda kufanya makosa hayo hayo, ameenda amerudisha mpira, anaenda kumfunga golikipa wake. Kwa hiyo binafsi yeye ndio amefanya kwamba wale jamaa leo waje kupata sare na wangepata matokeo kupitia yeye. Kwa hiyo binafsi msalaba huu binafsi au bebe, ahakikishe kwamba amekuja Simba kufanya kazi, ajitume, apambane, kwa sababu tuna mashindano mengi bado, tuna NBC Premier League, lakini bado tuna FA yetu ya ndani. Kwa hiyo apambane, ahakikishe kwamba Simba at least tubebe hata ubingwa wetu wa ligi ili tupate sehemu ya kujifariji msimu huu.
Tuseme leo ulikuwa ni mfupa mzito kwa Simba Sports Club, maana walikutana na timu yenye ubora namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Hakukuwa na ufupa mzito kwa sababu wote tupo kwenye top 5, kwa sababu tumekutana wakubwa tu.